Pata magunia kuanzia 38, 40, 42 ya ujazo wa debe 8 8
Kwa ukubwa wa shamba wa ekari moja.
kwa ekari moja. Ukiangalia kwenye upande wa uzalishaji tunazo takriban ekari 76. Watafiti mbalimbali kupitia na waziri wa kilimo huwa anatuma wahusika kuja kulitembelea shamba. Kwa hiyo tunapokuwa tunakutana na Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo, anapokuwa anatuma wale watafiti kuja kulitembelea hili shamba, shamba letu tunalifanya, tunalilima ndani ya takriban kwa mwaka tukilima shamba zote ekari 76 tunalima mara tatu. Kwa mvuno mmoja tunaweza kuvuna gunia 2450, tumeshuka 2228.
Ni kawaida sana kusikia mtu amewekeza pesa nyingi kwenye kilimo na ufugaji, lakini mwisho wa siku amepata hasara au hajapata chochote. Kwa mfano, kuna mfano mmoja, kuna mtu mmoja alistaafu na baada ya kustaafu akawekeza milioni kama 10 kwenye kilimo cha tikiti maji, na mwisho wa siku akapata hasara kabisa na akapata shilingi 500,000. Kilichotokea ni kwamba yeye ukitaka ugomvi na yeye, kula tikiti maji mbele yake, hata kwake akapiga marufuku kabisa, hataki kuona tikiti maji. Lakini pia kuna upande mwingine huwa tunasikia mtu anakuambia amewekeza 500,000, amewekeza hela kidogo na amepata matokeo makubwa sana. Sasa unaweza kuwa unajiuliza nini huwa kinatokea? Kimsingi ni kwamba kilimo ni kama biashara nyingine ile. Kuna ups and downs, kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uvizingatie na kuna mambo kadha wa kadha ambayo wewe kama mkulima unatakiwa uyasimamie ili uweze kupata matokeo mazuri. Sasa leo nataka nikueleze ndani ya Rubaba TV ni nini ambacho kinaleta utofauti huu na ni nini ambacho ukikizingatia basi unaweza ukajikuta umepata faida kubwa kulingana na investment ambayo umeiweka. Cha msingi tuende pamoja uweze kujifunza, lakini pia usiache kusubscribe na kumjulisha mwenzako aweze kujifunza na kupata vitu kadha wa kadha. Lakini pia tutafute katika contact zetu kwa consultation na ushauri na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na kilimo na ufugaji. Kupata mafanikio ya kifedha katika kilimo na ufugaji inategemea vitu kadha wa kadha. Kwanza lazima uwe na mkakati mzuri katika kufanya kilimo chako, lakini pia kuwe kuna ufuatiliaji wa karibu wa shughuli zako, tumia fursa zilizopo na fursa ambazo zinajitokeza. Sasa ukivicombine hivi vyote kwa pamoja, mwisho wa siku ni lazima wewe mkulima uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Sasa ufanye nini sasa ili uweze kuwa na matokeo mazuri au uweze kupata mafanikio ya kifedha kwenye kilimo na ufugaji? Kwanza ni lazima ufanye uchambuzi wa soko. Ninapozungumzia kufanya uchambuzi wa soko, kwanza inatakiwa wewe mkulima uanze kwa kufanya uchambuzi wa kina wa soko la mazao au bidhaa ambayo unataka kulima, lakini pia uweze kutambua mahitaji ya soko, bei zinazotarajiwa, lakini pia na ushindani uliopo sokoni. Hii itakusaidia sana katika kufanya maamuzi sahihi kuhusu ni mazao gani ambayo unatakiwa kuyafanya, kuyalima na lini hasa utatakiwa kuyauza mazao yako. Na jambo la pili ni kupanga mazao yanayolipa, kwa sababu sio kila zao tu au kila kilimo unaweza ukakifanya. Sababu unaweza ukajikuta unatumia nguvu nyingi katika kilimo fulani na kumbe matokeo yake ni madogo. Sasa ni muhimu wewe mkulima kufanya uchaguzi wa mazao ambayo yana soko katika eneo lako au mazao ambayo yanalipa katika eneo lako, kwa sababu sio kila eneo mtu anakuambia kwamba sisi huku kwetu vitunguu vinalipa basi unaweza ukafanya popote. Hakikisha unafanya utafiti kuweza kujua ni masoko gani, I mean ni mazao gani ambayo yanalipa katika eneo lako. Lakini angalia mazao ambayo yanaweza kuleta faida kubwa na sio hitaji gharama, I mean yanayohitaji gharama ndogo katika kufanya uzalishaji wake. Kuna mazao mengi sana ambayo unaweza ukafanya utafiti na itakusaidia wewe kuweza kujua nini ambacho unatakiwa kukifanya kwa wakati fulani. Na jambo lingine ni kuwekeza katika teknolojia. Tunapozungumza kuwekeza katika teknolojia, tunamaanisha kwamba kutumia teknolojia mpya na mbinu za kilimo za kisasa. Hii inaweza kusaidia sana kuongeza uzalishaji na kupunguza gharama za uzalishaji. Kwa mfano, matumizi ya umwagiliaji kwa njia ya matone badala ya kutumia ndoo, lakini pia kutumia mbolea za kisasa na mifumo ya kufuatilia uzalishaji inaweza kusaidia kuongeza urahisi na ufanisi katika shughuli zako. Hiyo ni kitu kingine ambacho wewe mkulima ukizingatia basi kitaweza kukusaidia sana kwa kiasi kikubwa. Na jambo lingine la nne ambalo wewe ukilisimamia pia inaweza kusaidia ni kupunguza gharama. Fanya uwezavyo, lakini angalia namna ambayo unaweza ukapunguza gharama. Simaanishi kwamba hapa baadhi ya mazao unyime huduma fulani, hapana. Ninacho nikimaanisha ni kwamba hakikisha unapunguza gharama zisizo za lazima kwa kubuni njia ambazo ni za kisasa za kufanya kazi, kununua pembejeo kwa wingi, lakini pia kutumia njia mbadala za nishati na rasilimali. Hii inaweza kusaidia sana katika kuweza kupunguza gharama na mwisho wa siku kuweza kumaximize faida yako. Na jambo lingine la tano ni usimamizi bora wa gharama na mapato. Hapa tunazungumzia kwenye upande wa gharama na mapato. Nje tu ya kufanya usimamizi bora wa shamba au usimamizi bora wa kilimo chako, ni lazima kuwe kuna usimamizi mzuri sana kwenye upande wa gharama na mapato. Kwa mfano, kufanya bajeti na ufuatiliaji kwa karibu kwa gharama zote za uzalishaji na mapato yako. Na maana hakikisha unajua kitu ambacho kinaingia, lakini pia kitu ambacho kinatoa. Lakini pia hakikisha unachambua kwa uangalifu mapato yako na kuzingatia upya mikakati yako iliyoboreshwa ili kuongeza ufanisi. Hilo ni jambo lingine la msingi. Lakini jambo lingine la sita ni diversification. Tunaposema diversification, na maana tunazungumza kufanya vitu vingi katika eneo moja. Sasa hii inasaidia kufanya nini? Kwa mfano, labda mtu anafanya kilimo cha mahindi, lakini pia anafuga kuku na vitu kama hivyo. Hii inasaidia kuweza kupunguza gharama au kupunguza hatari na kuongeza fursa za mapato kwa kuchanganya mazao mbalimbali au shughuli za kilimo kama ufugaji wa kuku au samaki. Sasa unaweza ukajikuta hiki kimoja kikifeli, basi kingine kinaweza kikabeba, au hiki kinakuwa kina support hiki. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta umepunguza gharama, lakini pia umepunguza hatari ya hasara, na mwisho wa siku umejikuta umeongeza ufanisi na kipato katika shughuli zako za kilimo na ufugaji. Na mwisho kabisa ambacho nitakizungumzia kwa leo ni kujenga mahusiano na wadau, kwa sababu tunafahamu hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyikiwa au chochote ambacho kinaweza kikaenda mbele bila kuwa na uhusiano mzuri na wadau ambao mnaingiliana kwa namna moja au nyingine. Kuwa na mahusiano mazuri na wafanyabiashara wengine, namaanisha wakulima wengine, lakini pia vyama vya ushirika, taasisi za kifedha, serikali na jamii kwa ujumla. Hii inaweza kukuwezesha wewe kupata fursa za ufadhili, masoko na msaada wa kiufundi pale unapokuwa unahitaji. Lakini mwisho ni kukumbuka kwamba mafanikio ya kifedha katika kilimo na ufugaji au kupitia kilimo na ufugaji yanaweza kuchukua muda, sio process ya siku moja au sio kitu cha siku moja. Kwa ni cha msingi wewe kuweka jitihada, lakini kuweka mkakati sahihi na kujitolea, inaweza kusaidia kuweza kufikia malengo yako. Ni hicho tu ambacho Rubaba TV tulitaka tukujulishe na tukufundishe kwa siku ya leo. Cha msingi kama una swali lolote, una kitu chochote ambacho unatamani kukifahamu, kuna contact zetu hapo. Cha msingi tutafute wakati wote, na sisi tuko tayari na tupo ready kabisa kuweza kuhakikisha tunakusaidia au tunakupatia ushauri wa kilimo na ufugaji. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Mpaka wakati mwingine na asante.